Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv, mbele yako kama unavyomuona hapo ni Malaika wa Simba Sports Club, shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club. Lililonileta kwake ni moja tu, ujio wa Clatous Chota Chama kurudi ndani ya viunga vya Msimbazi. Yeye kama shabiki wa Simba Sports Club analipokeaje jambo hili? Malaika, habari yako?
Habari yangu ni mzuri, na ni mzuri kabisa kwa sababu nimeuanza mwaka nikiwa na afya iliyokuwa ni bora, lakini pia nina kila kitu changu kipo vizuri. Mwenyezi Mungu amenitunuku sana kunifanya mwaka na 2026 uwe ni mwaka wa kujivunia, ni mwaka wa kipekee, ni mwaka ambao naamini kwamba hata mashabiki zangu ninawapenda sana wote, na pia niwaombe mashabiki zangu, mimi nawapenda.
Bana kubwa lilonileta kwako ni ujio wa Clatous Chota Chama kurudi ndani ya viunga vya Simba Sports Club.
Nachoka mie. Nachoka mie, nachoka anko yenu, nachoka anko yenu. Nachoka na vitimbwili vya Simba. Nachoka. Choka mie. Yaani viongozi wa Simba wanifanya kwamba mimi nichoke hata kufikiri sasa hivi nachoka. Sijui nani aliyowapa wazo. Eti wametafuta wachezaji dunia kote, yani Afrika mzima. Ya viongozi wa Simba wanachekesha. Wametafuta wachezaji Afrika mzima, eti mchezaji wamekuja kumpata Clatous Chama. Nachoka.
Kwani hafai kuchezea Simba Sports Club?
Alikuwa na alifahaga au alikuwa anafaa kipindi hicho, na wakati wake alichezea klabu ya Simba Sports Club na alifanya mazuri ndani ya klabu ya Simba Sports Club, lakini mwisho siku muda wake ukafika akaondoka. Na akaondoka akarudi tena tukampokea kwa mikono miwili, lakini mwisho tena tukaona kwamba huyu kwa mpira wake sasa hivi hatufai. Simba tunahitaji kwenda mbali mno, kwa aina mpira wake aweze kutufikisha pale tunapohitaji. Tukamuondoa tena, kaenda Yanga Africa. Ndio maana nasema nachoka mie. Yanga Africa na pia wamekaa mwaka mmoja tu, wamembwaga ameenda Singida. Eti leo hii Simba tena tunahitaji tunarudia tena matapishi tuliyoyatapika miaka mitatu iliyopita. Nachoka. Viongozi wa Simba wananifanya mimi niwaze mbali. Viongozi wa Simba wananifanya mimi niwafikirie katika upande tofauti kabisa ambao kwamba hukupasa mimi niwafikirie hivyo. Viongozi wa Simba wananidhihirishia kabisa kwamba kweli Simba pale hakuna viongozi bali kuna wachumia tumbo. Pale hakuna viongozi, kuna wachumia tumbo. Nachoka mie. Yaani ndugu mwandishi habari, kiukweli mimi nachoka. Yaani ninapata hasira na maumivu makali mno yani. Unamrudisha Clatous Chama kwenye klabu ambayo tupo katika wakati mgumu, kwenye klabu ambayo tunahitaji kufikia malengo, kwenye klabu ambayo tuna hali ngumu, klabu ambayo tumefungwa mechi mbili mfululizo za kimataifa, klabu ambayo tumefungwa na Azam FC, klabu ambayo tunahitaji kuleta mapinduzi makubwa katika klabu bingwa. Mechi na ya kwanza kule nchini kule Tunisia. Sasa tunamleta Clatous Chama ili iweje? Yaani sijaelewa. Tunamleta Chama hawe kocha msaidizi, tunamleta Chama hawe kocha wa labda makipa, tunamleta Chama katika engo ipi? Yaani hapo sijaelewa.
Anaitwa ili acheze.
Eh?
Anaitwa ili acheze.
Nachoka. Nachoka. Anacheza wapi? Kwenye namba ipi?
Si sehemu ya Jean Charles Ahoua ambayo imeonekana kama amekwaya.
Viongozi wa Simba wana matatizo. Kuna wakati mwingine wakubali wakatae. Hao viongozi wanaohusika na masuala ya usajili, wanaohusika na masuala ya kutafuta wachezaji, na wale wanaohusika kwenye kuthibitisha wachezaji, hawa viongozi ni wapigaji, wana matatizo ya kiakili. Ikiwezekana hawa wanatakiwa wapelekwe wakapimwe.
Akili zao, wala sio utani. Hawa viongozi sisi mashabiki hawatuheshimu. Hawa viongozi sisi mashabiki wanatuona kama sisi mashabiki ni takataka. Sio mashabiki peke yao, mpaka wanachama waliowapa dhamana wao kwa viongozi katika klabu ya Simba. Ina maana tumemshinda yule bwana mdogo yule Mgana. Yule Mganda kutoka Uganda. Ema. Kutoka Vipers ambayo anaitwa Okello. Umenikumbusha jina lake baki nishamsahau. Kijana mdogo mwenye skills kubwa, mwenye uwezo mkubwa wa kisoka. Uganda mzima wanamuimba kama ndio star wao sasa hivi. Sisi yule toka kwenye chani tumemhitaji. Safari hii tumemhitaji, tumemshinda Yanga Africa ameenda kumchukua. Yaani mchezaji ambaye anapaswa kucheza klabu ya Simba na mchezaji ambaye anaweza kutuletea mabadiliko makubwa, sisi tuna huyo mchezaji hatuwezi kumchukua. Ila mchezaji ambaye hatakiwi na Yanga, hatakiwi na Namungo, hatakiwi na JKT, hatakiwi hata na CRDB, huyo mchezaji eti Simba ndio tunamtaka. Maana yake ni nini? Simba imekuwa ni sehemu ya jalala. Simba sisi tunaokota mizoga. Simba sisi ni sawa na fisi. Clatous Chama akirudi klabu ya Simba, ina maana klabu ya Simba ni sawa na fisi. Fisi siku zote ana uwezo kumkamata mnyama ambaye mwenye nguvu. Fisi siku zote anamkamata mnyama aliyokufa au mnyama mdhaifu. Kwa hiyo viongozi wa Simba wajiulize swali, sisi ndo tumefikia stage hiyo? Lakini tukijaribu kuangalia Simba hatuna uhaba na wachezaji. Hiyo ni namba ambayo anazungumza yeye, ni namba ambayo tuna wachezaji wengi na wameonyesha performance yao. Shida iliyopo hapa pa ndo hapa pa. Shida iliyopo kwenye Simba, swala sio wachezaji, swala sio performance ya wachezaji na sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Swala iliyopo ni kwenye engo ya uongozi hapa. Huu uongozi huu unayevuruga, unaosambaratisha, unaongoza klabu ya Simba ndiyo uongozi unaeta kuleta matatizo kwenye masuala ya performance ya uwanjani. Ingekuwa ni viongozi ambao wenye akili zao timamu, viongozi wenye kufikiria. Hata maandiko yalisema watu wake wanaenda kuangamia kukosa maarifa yao. Simba, kwa nini tunatenda ndipo tunafikiri? Tuna kiongozi Magoli, tunaamini kiongozi makini, kiongozi ambaye mwenye uchungu wa dhati na klabu ya Simba Sports Club. Magoli ameonyesha ni kiongozi ambaye hana maumivu na klabu ya Simba, anaitakia mema klabu ya Simba. Magoli nitamshangaa sana na tena nitamshusha vyeo vyote kama Magoli akikubali kuleta au kuja pale Clatous Chama klabu ya Simba. Na kwa yale kiongozi Magoli aliyoongea na kusema Simba kuna wasaliti na akasema yeye atahakikisha anadili nao, akiingia Clatous Chama klabu ya Simba, Magoli anatakiwa afute kauli zake na pia ajuzuru. Yaani Clatous Chama akiingia Simba, akirudi Simba kwa mara ya tatu, Magoli anapaswa ajiuzuru cheo chake. Hatuwezi kuwa na matumaini mchezaji ambaye kwa tayari mpira wake umeshakwisha. Yaani kumrudisha Clatous Chama kama ni hivyo basi bora hata Matola acheze uwanjani. Si mwadhuli eh? Mimi hata Miquissone simshauri. Yaani kwa nini tuwaze wachezaji ambao kwamba walishacheza takriban misimu mitano alafu washaondoka? Ina maana kwamba Afrika wachezaji wameisha. Kama Mo hana hela waseme. Kama Mo hatoi hela waseme viongozi wa Simba. Ili sisi mashabiki tuchange. Watuambie mchezaji fulani tunamtaka hela yake hii tuchange. Lakini sio kutuletea Clatous Chama. Sio kumwaza Miquissone. Miquissone nani? Who are you Miquissone? Who are you Clatous Chama? Kuwarudisha Clatous Chama, kumrudisha Luis Miquissone, ni bora tukamrudisha mara 100. Ameondoa kijana mdogo ambaye mwenye uwezo mkubwa, ametoa heshima klabu ya Simba na nchi hii. Pato Sakho. Yule Sakho ndio anapaswa, hata ukisema leo tunamrudisha Sakho, hata mimi nitaungana mkono na viongozi. Na kiongozi yote atakayetamka kauli hiyo, mimi nitamwona kiongozi ana akili nyingi kuliko, yani ana akili nyingi kuliko viongozi wote klabu ya Simba. Lakini sio kurudisha yani kwa nani Clatous Chama. Neno langu la mwisho kuhusu usajili wa dirisha dogo, viongozi wa Simba wakae kwa kutulia. Simba hatuna uhaba wa wachezaji. Narudia kuambia, kila namba kwenye klabu ya Simba kuna wachezaji hao wawili ambao sio wachezaji wa jioni wenye viwango vikubwa mno. Sasa tunamsajili nani kwa lengo lipi? Kwa maslahi ya nani? Kwa hiyo viongozi wa Simba ninawapa onyo, hili ni onyo hasa kwa Magoli, maana Mangungu ameshakuwa na kichwa kigumu cha kama cha tumbusi au cha fisi. Nampa onyo Magoli. Magoli akiruhusu Clatous Chama kuingia kwenye klabu ya Simba tena kwa awamu ya tatu, Magoli anatakiwa ajiuzulu, hafai kabisa kuwa kiongozi wa klabu ya Simba. Asante.